Siku ya jana nilikuletea ripoti iliyosema kuwa watu 45 walikuwa wamefariki kule Kongo katika shambulio ambalo alikuwa hajulikani ni nani ambaye ni mhusika mkuu, lakini watu wakihusisha mataifa ya majirani na Kongo ya kwamba ndio ambayo yamehusika. Lakini siku ya leo ripoti ambayo imetoka ni kwamba Islamic State imedai kuhusika na shambulio dhidi ya raia wa Kongo DRC. Wanamgambo wa Islamic State wamedai kuhusika na mashambulizi dhidi ya raia wa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yaani DRC. Takriban watu 45 wakiwemo waumini wa kanisa waliuawa katika shambulio hilo linalodaiwa kufanywa na Alliance Democratic Force, kundi lenye uhusiano na IS. Shambulizi hilo lilitokea katika mji wa Komanda katika jimbo la Mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo la Ituri mwishoni mwa Ijumaa. Padre Dieudonné Beringa, kasisi wa parokia ya Bien Horace Anorite ambako mauaji yalitokea, alikuwa akiambia chombo kimoja cha habari, alisema, tuliamshwa na milio ya risasi na nyumba zikiteketezwa kutoka saa 1 asubuhi hadi saa 4 asubuhi jana. Ni baada ya shambulio hilo tu tulipogundua mauaji hayo katika eneo la kanisa hilo. Watu wenye silaha na mapanga waliwaua wanawake na wanaume waliokuwa wamekusanyika wakati wa maombi ya mkesha, alikuwa ameongezea kwa taarifa hiyo. Kulingana na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, ISIS ilitambua hadharani ADF kama mshirika mwishoni mwa 2018 na imekuwa ikidai kuwajibika kwa mashambulio ya ADF kuanzia Aprili 2019. Tangu mwisho wa 2021, Operation Shujaa ni hatua ya kijeshi ya pamoja ambapo vikosi vya wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Uganda wamekuwa wakifanya doria katika jimbo la Ituri kutafuta kambi za ADF msituni. Ingawa ADF imekuwa ikilaumiwa kwa mashambulizi ya mabomu nchini Uganda ambako ndiko yalikotokea, mauaji mengi yamefanywa mashariki mwa DRC ambako wanachama wake wamehama na kufanya kazi tangu mwanzoni mwa miaka ya 2000.